Taarifa hiyo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Siasa zimeshika kasi katika eneo bunge la Nakuru Magharibi baada ya mchujo wa chama cha Jubilee katika uchaguzi mdogo wa wadi ya London ambao ulifanywa Jumamosi. Baadhi ya viongozi sasa wamejitokeza na kumshutumu mbunge wa eneo hilo Samuel Arama kwa madai ya kupanga njama ya kuiba kura kwenye mchujo huo. Francis Njoroge ambaye aliyewahi kuhudumu kama mwakilishi wadi ndiye aliyeshinda. Viongozi hao aidha wamechukua fursa hiyo kumlaumu Arama kwa matumizi mabaya ya fedha za CDF. Arama hata hivyo amewapuuzilia mbali viongozi hao ambao wanalalama akisema kwamba mchujo wa Jubilee ulikuwa ni wa huru na wa haki.
We have a candidate for their party. But this is nothing but a scheme to bring in a project specifically for himself and for their party, as opposed to representing the people of London Ward. It is not a secret. The people of London understand and know exactly that that remains a project, and we will not accept projects in London Ward.
Wananchi wa Nakuru Town West wameweza kupata haki na kujua vile pesa yao imeweza kutumika. Tumeona hizi pesa zikitumika kwa njia ya kujitajirisha kule chini. Wale watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi ya MP tunataka wachunguzwe. Zile properties ambazo tayari we can identify them ambazo wanafanya kule, watuambie hiyo pesa wanatoa wapi ya kujenga manyumba ya magorofa na kujitajirisha na mambo ambayo sisi wenyewe tunauliza maswali.
If anybody can wake up one morning aanze kusema ati pesa imekuliwa, wameandika mabarua to anti corruption, hakuna mahali wajaandika barua, na watu wanakuja wanafanya auditing, wanakuja wanakuta everything is done properly. And you can never accuse a member of parliament. Imagine even if today anything was going to happen that the money has been misquandered, they have misused the money. I'm telling you, the member of parliament can never come in because hakuna mahali anakujia. Wacha waniwachie kiti ya Nakuru Town West. I will deliver it. Kama umepaka Njoroge, you will see I will deliver it. Just count Njoroge as an MCA from 4th March and take my word, you will get it. Because wacha waende mahali wataenda. Hiyo Gatunzo nani wataenda. Let them campaign against me tuone kama wataniweza. Hakuna. Hakuna.
Na mzozo wa miaka mingi ambao umekuwa ukizingira kipande cha ardhi cha Vipingo Kilifi Kusini umepata suluhu. Tayari kipande hicho cha ekari 4,000 kimerudishiwa wananchi, kulingana na mbunge wa eneo